Hebu niinulie mkono. Uhuru wa Yesu. Asifiwe sana Mwokozi.
Amen.
Okay, nami nachukua nafasi hii kwanza kuwasalimu nyote katika jina la Bwana. Ni mzima asubuhi ya leo, nimeokoka na kupenda Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya kunipa afya njema na kuweza kuniwezesha kufika mahali hapa. Hakika imegharimu mkono wake na uweza wake. Namshukuru kwa sababu ya kunipa tena nafasi kama hii ili tuje kunena na kuzungumza kuhusiana na maneno yake, ili tuje kufundishana kuhusu neno lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa leo ni siku ya ibada ya wamama, wamama tuna furaha mahali hapa. Kwa kama una furaha, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Okay. Wacha tu Mungu wa mbinguni awabariki na apate kuonekania. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja mbele zako.
Bwana Yesu, mchana wa leo nakuja mbele zako.
Ninaomba ukanirehemu jinsi nilivyo.
Naomba ukanirehemu jinsi nilivyo.
Naomba ukapate kufungua moyo wangu,
Naomba ukapate kufungua moyo wangu.
ndiposa neno lako inaponenwa ikapate nafasi kwa maisha yangu.
Ndiposa neno lako linaponenwa likapate nafasi kwa maisha yangu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pata nafasi ya kuketi. Fungua nami kitabu cha pale Marko, mlango ni wa ile wa 4, tukapate kujua ni kipi Mungu basi anataka tukaweze kusemezana. Maana Mungu ni mwaminifu kila wakati na atakuwa mwaminifu tu. Unajua hivyo eh? Kwa hivyo chenye najua tu Mungu ataenda kutenda na ataenda kubadilisha jambo katika maisha yako. Bora mradi tu umemkimbilia yeye na ushaweka tumaini lako lote kwake. Kwa sababu ibada siku ya leo ni wamama, nataka tuende tukafundishane kitu kuhusu kuzaa matunda. Kama uko na kalamu kitabu yako, andika topic ya leo ni kwamba ni kuzaa matunda. Kama as a Christians tunapaswa kuzaa matunda. Tunapaswa kuzaa matunda namna gani? Wacha tuende pale katika kitabu cha Marko chapter 4 verse 1 up to 20. Naanza kusoma. Akaanza kufundisha tena kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano makubwa mno. Hata yeye akapanda chomboni, akakaa baharini. Mkutano wote ulikuwako juu ya nchi kavu kando ya bahari. Akawafundisha mambo mengi kwa mifano. Akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua liliposuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga, hizi saa matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua, na kuzaa moja 30, moja 60 na moja 100. Asema, aliye na masikio haya ya kusikia na asikie. Bwana asifiwe sana. Tumeona mbali pale Yesu alikuwa akifundisha. Anasema ya kwamba akaanza kufundisha tena kando ya bahari, kumaanisha haikuwa mwanzo wake wa Bwana Yesu kuanza kufundisha. Alikuwa ni mtindo wake ama karata zake ama bidii zake za kwenda akifundisha fundisha. Maana katika safari zake za kuhubiri hili Injili ya Bwana ya Mungu wake, alikuwa akifuata sana ama akiandamwa sana na makutano.
Mahali popote Yesu alipokuwa akienda, makutano wengi walikuwa wakimfuata nyuma. Ni kwa sababu gani? Ndani yake kulikuwa na kitu. Ndani yake alipokuwa akiachilia pale, ndio maana wanafunzi wake walikaa mkao wa kutaka kumfuatafuata kile endako. Hapa inasema ya kwamba alikuwa akifundisha wakati huo kando ya bahari, akaanza kufundisha tena, kumaanisha haikuwa mara yake ya kwanza kuanza kufundisha, alikuwa akifundisha fundisha. Bwana asifiwe sana. Basi wakamkusanyikia makutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni. Wakati huu aweza kupanda chomboni baharini, ili hali huku mkutano ulikuwa kwa nchi kavu. Wakaanza kumsikiliza yeye. Akasema ya kwamba palikuwa na mpanzi aliyekwenda kupanda mbegu zake. Na tazama pale wakati ule mpanzi alipokuwa akipanda mbegu zake, zingine ziliweza kuanguka kando ya njia. Hizi zilianguka kando ya njia, kwa nini sianguke kando ya njia? Na zilipoanguka kando ya njia, ndiyo tunaambiwa kana kwamba ndege alikuja kupata kunyakua zile mbegu. Ndege alipata nafasi ya kupata kunyakua zile mbegu kwa sababu zilikuwa in misplacement, zilikuwa in disorganized. Ndio maana alipata nafasi ya kwenda kunyakua zile ndege, kunyakua zile mbegu. Kwa aina nyingine hapa mpanzi alikuwa akipanda neno katika watu. Mbegu hii mpanzi alikuwa akipanda, alikuwa akiachilia neno katika watu, alikuwa akipanda neno ndani ya mioyo ya watu. Na ndio maana hapa zingine zilipoanguka kando ya njia, shetani alipata nafasi ya kuja kujinyakua. Kwa sababu gani? Siko kwa mpango wa kuwa asijaweza kuwekwa mahali panapostahili. Bwana asifiwe sana.
Wazi.
Anasema kwamba mpanzi alikuwa akipanda neno katika watu walio kando ya njia. Inamaanisha zile mbegu ambazo zilianguka kando ya njia ni zile ambazo hazikuweza kuwekwa mahali ambapo panapostahili, ambapo ni moyo wako. Ndio maana shetani akapata nafasi ya kuja kuzivuruga na kuja kuzinyakua. Unajua sasa neno inapoachiwa ndani yako na usipoitunza lile neno, shetani anapata nafasi ya kuja kuinyakua. Sababu sasa hautilii maanani lile neno, shetani anapata nafasi ya kukuingia na kukuweza kukuvuruga kwa njia moja hadi nyingine, ile neno isipate kukusaidia. Maana shetani anajua vizuri kana kwamba hakika ukipata lile neno ukilipokea moyoni mwako, hakika itakusaidia, itakutoa mahali ambapo ulikuwa umewekwa na adui. Anajua kana kwamba kwa hakika ukipokea hii neno itakupeleka mahali pazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo maishani mwako usikubali kabisa kupokea neno na uruhusu shetani aje ainyakue. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kamata hiyo. Wacha tuangalie na zile mbegu ambazo zilipandwa kwenye miamba, ambazo zilianguka kwenye miamba. Mbegu zenye zilianguka kwenye miamba ni kana kwamba mahali pale zilipoanguka palikuwa na, maandiko yanasema palikuwa na udongo mchache. Although zilimea lakini hazikuweza kustahimili. Ni kwa sababu ya mchanga wa mahali pale udongo ulikuwa mchache. Hazikuweza, zilimea na kwa for a short duration zikapata kuungua, zikanyauka. I mean, sababu hazikuwa na mizizi yake mahali pale. Chini kama kuna mwamba, kuna mawe, au kama mzizi utaendaje kule chini? Si mpaka tu jua ikishatokezea ile itaunguza ile mizizi na itaweza kupata nguvu tena ya kuweza kustahimili. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa hapa hii ni neno ina maana kwamba miamba hii ambapo neno inapopandwa kuna majaribu yanainuka ambayo yanakuzuia wewe hata kuendelea na Mungu. Inazuia ile neno tena nafasi yako, ile neno kupata nafasi ili kuweza kukuweka mahali pako. Bwana asifiwe sana. Majaribu yanainuka tena makali mno, si ya mchezo. Shetani anajua kuinua Watoto wanapatwa na magonjwa huko, umechanganyikiwa. Mume wako huko, mmeachana. Hata umekuwa katika hali ya kuwa uko huko. Sasa neno haiwezi kupata nafasi ndani yako, haiwezi kukua, sababu tayari moyo wako, nafsi yako ishakorogeka. Kwa hivyo sasa unapoona mambo kama haya, kama Mkristo unakaa macho, unajua huu kweli ni shetani huyu, na katika hii safari ya mbinguni hataweza kunizuia. Kwa jina la Yesu nitasimama na nitainuka. Bwana asifiwe sana. Sasa tupate kuangalia zile zingine ambazo zilianguka. Tunaona maandiko vizuri anasema kana kwamba mbegu zingine ziliweza kuanguka kwenye mimba. Najua mimba, mimba. Thorns, that's it. Sasa wale zile mbegu ambazo zilianguka kwenye mimba ni wale watu ambao wanapolisikia lilo neno wanalipokea tu kwa amani, wanafurahia. Lakini sasa katika kulifurahia lile neno, shughuli nazo za dunia ni nyingi. Ndio maana maandiko yanasema na matajiri atakuwa vigumu sana kuona ufalme wa Mungu, sababu sasa wanakimbizana na mambo ya dunia, shughuli mbalimbali, wanajiingiza katika mambo ya usaresare. Sasa na ana pesa unamwambia nini wewe? Ana hela. Wewe umekaa hapa, yeye saa hii ashavuka kule Moshi, anakula mbata mzima. Wewe uko hapa unang'ang'ana, unang'ang'ana. Maana shetani hakika ni mdanganyifu. Na ni mdanganyifu na hizi mali. Sasa ukiwa wa aina hiyo, hii neno kwa kweli itapata nafasi ndani yako. Haitaweza kustahimili kabisa. Bwana asifiwe sana. Maana tamaa za huyu mtu zitakuwa starehe za maisha zitakuwa zinampeleka mbio, sababu ana hela. Nataka kuingia ndege aende India, yeye anaenda. Wewe unamwambia nini? Huyo mtu hata ukimwambia habari ya wokovu anakushangaa mno. Yaani wakati wake wa kwenda kustarehe kule na masutihani, wewe unamwambia haje kanisani saa ngapi?
Miba ni mingi.
Soso ndio maana nasema mimba ni mingi inayowasonga ambao wanakaa kusongwa. Na wewe usikubali hii mimba ikusonge. Hata ukibarikiwa na Mungu, njoo kanisani hivyo hivyo. Ukiwa na njaa, tumaini Mungu. Akikushibisha, zidi kumtumaini. Usimuache. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Sasa tuangalie wale ile mbegu nyingine ilianguka kwenye udongo mzuri, kazaa matunda, kamea zikakua. Moja ikazaa 30, moja 60, moja 100. Unaona sasa? Sasa kwa hivyo Wakristo sisi tunatakiwa tukae kama hii mbegu yenye ilianguka kwenye udongo mzuri. Kumaanisha huu udongo ulipokusa hii mbegu ulikuwa na rutuba zote, ulikuwa na protein zote, ulikuwa na aina yote yenye inaweza sababisha mmea kukua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo neno inapoingia ndani ya moyo wako, chochea.
Nipalilie.
Utachocheaje? Kama uko hivyo ulivyo. Utachochea kwa maombi, utachochea kwa kulisikiliza neno la Bwana na kulitia maanani, utachochea kwa kuabudu, kwa kuimba sifa, kwa kumtukuza Bwana, watu wakisema piga makofi na piga makofi ya kisawasawa. Unachochea kwa kuongea kwa lugha, vuta mbingu karibu. Unachochea lile neno inapata nafasi, hakika inapata kuzaa ndani yako. Bila hivyo haitazaa, itadumaa. Na mimi nataka kuanzia leo uzae. Wamama wazae. Si kuzaa tu watoto na mambo mengine mengi, matendo mazuri uzae. Ukiona mwenzako ako na shida msaidie. Chochea mbegu izae. Maana uko na kila kitu ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Kwa hivyo Wakristo tunapaswa kuzaa matunda, maana Mungu anapenda wanaozaa matunda. Hata wakati ule alipokuwa akitembea akaona mti, akaangalia juu atafute matunda, alipata. Alifanyaje na ule mti? Aliulaani sababu hakuona mazao ndani ya ule mti. Kwa hivyo sio kama ule mti. Akiangalia hivi aone matunda ndani yako, ndipo atapata kukufurahia wewe, na atazidi kukubariki na atazidi kuwa pamoja na wewe. Utainuka huku wanadamu watabaki wakishangaa umeinuka vipi? Wewe ndio umechochea lile neno, ukazaa matunda, ukaongezeka. Kuzaa matunda ni kuongezeka. Unapanuka. Sababu ya mruhusu shetani ndani yako anyakue ile mbegu yako. Neno ikiachiwa ndani yako, unajua inajenga. Sasa usipoichochea kwa maombi, wewe unaomba mara moja kwa wiki. Ukilala unasema Mungu nisaidie, ilinde na mapepo. Amen. Badala uombe yakiishua, uanze na kapo worship, roho shuka, twende mbele. Ubomoe huko ukiendanga. Unachochea ile mbegu kumea, kuzaa matunda. Ndiposa shetani hatapata nafasi tena ndani yako. Hataweza kunyakua kile ambacho kimeweka ndani yako. Mpanzi ni watumishi wa Mungu wanapoachia neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nawataka sana mzae. Na ninaombea Mungu wa mbinguni mzae matunda.
Amen.
Matunda ya kueleweka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi kama unanielewa. Sasa haya maandiko tena ukitaka kuyapata, utayapata tena pale katika Luke chapter 8. Luke. Tena yako mahali pale Luke. Nenda kapate kusoma kwa muda wako. Usiachie tu hapa. Chochea, chochea. Nasema chochea. Sasa 1 to 15, eh? Fungua nami kitabu cha Yohana. John 15 verse 1 to 6. Ili tuone matunda tusipozaa matunda kuna kuwaje. Maana ye Mungu mchana wa leo anataka watu wazae matunda. Matunda tena kwa wingi. Fungua Yohana 15. Yohana 15 nasema hivi. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya yangu. Utupwa nje, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni akapata kuteketea. Tunaona pale katika Yohana 15 anasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Nani anasema yeye ndiye mzabibu wa kweli? Lakini ukisoma maandiko ujue nani alisema hivi, mimi ndimi mzabibu, sisemi ni wewe. Wewe si mzabibu. Mzabibu ni Yesu, ambapo ili hali wewe ni matawi ndani yake. Na pasipo huyu mzabibu huwezi kuwa matawi, maana matawi yameshikilia mzabibu. Kama vile unapopanda mti uko na matawi, hivyo ndivyo kulivyo. Nataka hapo unielewe vizuri sana. Yesu ako kama tawi, mti, na matawi ni sisi.
Sasa anasema ya kwamba mti matawi yasipozaa ulitoa. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Kumaanisha yeye anataka tawi lenye kuzaa. Hataki tawi la kukaa na kunyauka. Na akija angalia matunda ndani ya tawi apate. Sasa ina haja gani? Kata, toa, tupa kule. Sitaki ukaa tu utupwe. Nataka uzae matunda. Anasema na kila tawi lizaalo husafisha ili isije kuzaa. Anasafisha lile tunda ambalo lile tawi ambalo linazaa ili isidi kuzaa. Analitunza. Ukiwa unazaa ndani yake, hakika hapa atakutunza, atakusafisha. Anything against you anajua vile atadili yenyewe. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu kwa kweli akiangalia hapa, anaona hapa kuna kitu. Hata kuacha hivyo bure haiwezekani. Maana anasema yeye ni Mungu mwaminifu, atakuwa pamoja nasi kila wakati, kila saa, wakati wa furaha, wa huzuni, wa majaribu yote atakuwa pamoja nasi. Ndio maana atatutunza ili tuzidi kuzaa, maana ameona kitu kwa kweli ndani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Tawi hakuna vile inaweza kuzaa ikiwa kando ya mti wake. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote.
Lolote.
Pasipo nani? Sasa katika kuzaa lazima huwe na huyu Yesu ndiposa apate kusaidia kuzidi kuzaa, azidi kuongeza mbolea ili uzidi kuzaa. Maana mti unapopandwa mahali ambapo pana chemichemi za maji, hakika haiachi kuzaa, sababu mizizi inavuta yale maji na kuweza kuyapandisha, ndiposa lile tawi ikapate kupata kuzaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mchana huu wa leo na ibada hii ya leo, jifundishe kuzaa. Alisema endeni mkazae na muongezeke. Kwa hivyo kuzaa ni kwa aina nyingi. Ndio maana hata wakati huu na siku hizi walipoambiwa akina baba zetu ya kwamba zaeni mkapate kuongeza nchi, ndio maana tunaona kutoka kule hadi kizazi hiki tuko saa hii, walipata kuzaa na kuongezeka. Kwa hivyo kumaanisha wangezaa tungekuwa, tungetokea wapi sasa? Na hawakuzaa. Lakini kwa vile walizaa na kuongezeka, ndio maana tuko. Kwa hivyo na wewe siku ya leo jifunze kuzaa na kuongezeka. Ujifundishe kutenda matendo mema, kutembelea wagonjwa, kuhubiri Injili ili uchochee kule kuzaa. Wafikiri sasa tusipotembelea wale wako kule nje, hii kanisa itaongezekaje? Watu watoke mbinguni pu waanguke hapo. Si mpaka wewe uwaende kwa matendo ili usidi kuzaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mchana huu wa leo sitaki watu wakose kuzaa. Sema tuzae matunda, sema tuongezeke. Kule nyumbani kwako ongezeka.
Ulikuwa kijiko kimoja, ongeza cha pili, zidi kuzaa. Ulikuwa na nguo moja, nunua pili, uongeze, kuwe nyingi, maana unazaa. Kuzaa si neno tu peke yake, kuzaa ina mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Amini, unanielewa? Simama kwa miguu yako. Tuwekewe mbiti ya worship.